Tena. Kwa hivyo nimesema kuwa sitaki nisikie mambo ya wanahabari hapo, unasikia? Sitaki nisikie mambo, unanielewa? Na niko naongea na unakaa kana kwamba unacheka. Songa hapa haraka. Nimesema ni
Mi niko hapa Serem Park, unaweza fikia hivyo? Eh, saizi tu I'm not busy, niko tu peke yangu. Umesemaje? Nilienda peke yangu, huku ndio napendaga kutulia. Eh, niko peke yangu tu. Eh, lazima. Eh, sawa.
Hello. Okay, sawa. Ngoja hapo nakuja sasa hivi.
Mama, mambo, uko poa?
Poa sana. Poa, labda wewe.
Naendelea vizuri.
Mm?
Nimekuwa nafanya fanya shughuli shughuli huko kwa nyumba. Saa umefika, umetoka huko kwa kazi?
Eh, nimetoka huko, nimetoka kuona vile watu wanafanya kazi huko.
Mm.
Lakini vile nilikuwa huko, nikaona kijana mmoja anatoka. Sasa nikashangaa mbona baba amemtoa kazi tu hivyo na hata hakuwa amekaa.
Eh, kwa kazi huko.
Eh,
Na dadi mwenyewe ako poa, wewe ukiona venye ana act ako poa.
sijui, sidhani kaa ako poa.
Mm.
Nikaa alikuwa amekasirika.
Sasa alituma huyo kijana akaenda akamtoa hapo na huyo akatoka tena.
Ye, nini bana huyu? Eh, wewe, hebu ngoja nini? Eh? Shida? Eh, sema sema sema.
Kuna nini?
Eh? Shida iko wapi?
Kijana, kuna nini?
Si uongee.
Kijana, niangalie. Shida ni nini?
Penzi, uko wapi? Poa sana.
Ya muda.
Kuna shida gani? Niambie nione. Shida gani iko? Juu umeona tu umekimbia, umekimbia mbio ukaingia hapa. Ni nini?
Kuna mtu alikuwa ananikimbiza huko nje huko.
Nani anakukimbiza?
Sasa ngoja kwanza basi apite kwanza, alafu ndio niwaeleze Ngoja hapo.
Mama, kuna watu kweli wanapita hapo nje.
Mimi hata sioni watu.
Mbona hakuna hao watu wenye unasema? Unajua ni mbaya kutoka from nowhere na unaingia kwa nyumba ya mtu mbio. What if ungekuja ukutane na kitu hapo ungefanya aje? Hmm? Hawako watu hawako, amka utueleze shida ni nini. Amka ukae hapa. Kuja kaa hapa. Kaa hapa. Tueleze shida ni nini?
Kumbe huku ndo unapolea.
Eh, huku ndio best. Huoni venye iko fiti. Sasa tajiri kama wewe, shwari.
Ng'ombe ama mbuzi ama kondoo. Ungekuwa buchari saa hiyo.
Customer akikuja, nataka hiyo fat one.
Eh? Nataka steak. Steak. Alafu sasa huko mpotelea wapi lakini? Unajua tu ulikuwa unaniambia tu ati
Nilikuwa reserve the past one month. Mother wangu alikuwa mgonjwa. Sasa since hakuna mtu mwenye alikuwa anakaa na yeye, nikaambiwa enda ukae na yeye. Ndio nimekuwa nikimnurse.
Anaendelea aje sasa hivi?
Sasa ako better, anaweza toka nje peke yake, anaweza tembea peke yake, anaweza jilisha. Situation ilikuwa bad.
Pole, lakini atapona, sio? Umenenepa sana wewe. Nakula nini?
Uji.
Angalia mimi.
Unajikondea tu kwa amani.
Maisha magumu. Maisha magumu sana. Unajua mwezi uliopita niliongea na mdosi, mdosi akaniambia kwamba hela kuna venye ilienda hivi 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 hivi. Akaniambia kwamba mpaka mwezi ujao ndio nipate hela. So kuwa tayari kuteseka kwa huu mwezi.
Na venye hii mwezi tayari imekuwa na maisha imekuwa ngumu. Nilidhani hata leo tukipatana maybe utaniachia pesa.
Nitakuachia pesa aje kweli? Yaani wanawake nyinyi mko na shida gani? Angalia. Angalia. Nilifanya hii. Ona. Ona. Angalia mimi sahi, angalia mimi sahi chenye navaa kweli jamani, ona.
Hapana, hiyo ni ya mavazi.
Viatu vya rangi hivi sasa sivivai kwa sababu sina hata pesa ya rangi.
Hapana, si pia iko smart.
Lakini chenye wewe unakupendea unakuanga very understanding, unaona? Mimi najua unanielewa, si ndio? Unanielewa.
Najua next month ukipata pesa
Utapigia lakini usipigie hesabu sana. Alafu mipango yetu yenye tulikuwa tumepanga.
kidogo tu.
Unajua mimi nataka kukuchukua.
Lakini lazima kwanza ukuje kwa wazazi, muongee, then tuende. Sijakata.
Wazazi wako wanakaaje? Madhe akoje?
Ni strict. Unakuja kaa uko. Sasa unacheka nini na kuchekesha?
Unaitwa nani?
Naitwa
Unaitwa?
Hud.
Hood.
Hii ndio jina yangu.
Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri japo kwa changamoto tu kidogo za hapa na pale.
Okay. Changamoto sahi kwa maisha sahi, unaona changamoto iko kila mahali. Sasa ni wewe kama kijana ukue like usijiingize kwa vitu ya hapa na pale ambayo itakuletea maybe shida ama nini. So unaelewa wakati wa sahi ni mgumu. Kabisa.
Kwa hivyo hapa hivi kama niko hapa niko kwa nani sasa? Labda nikikuja next time nisije nikapotea tena.
Hapa ukitembea tu wewe uliza kwa Mama Pendo ama kwa kina Pendo ama kwa Mama Pendo, utaletwa hapa hapa. Huku wote wanatujua kama kwa hayo majina, sawa? Kijana naongea na sawa?
Nimesikia.
Nimeona ni kama mbona ni kama mawazo iko hapa, ni kama sijui iko wapi, shida iko wapi?
Yaani niko tuna wasiwasi kwa sababu naweza kupata tu any time hapa, sijui nitaanzia wapi.
Nani wakupate?
Na unajua sasa wanakijiji wakiwa hasira ya wanakijiji inakuanga mbaya sana. Wakikupata sasa for example ati wewe ni uko na tabia fulani alafu wakushike.
Kumaanisha uko sawa na wanakijiji ama kuna nini?
Wanakijiji sijakutana nao vile vile, lakini sasa ni ile tu kwa sababu huyu kijana mwenye nilikutana naye akikimbizwa ni kama kuna wizi wizi kidogo hivi, unaona. Nashukuru kwa kunihifadhi kwa sababu umenisaidia sana, nashukuru sana.
Okay. Ni sawa sasa utangoja tupike kitu tukule ama?
Kwa sababu niko haraka, wacha niende, nitarudi tena siku nyingine nikuje nipige hesabu kidogo.
Okay. Si hapa tunasema karibu, feel free kukuja anytime. Unakuja tu unasema nakuja kwa kina Pendo na utaletwa hapa nyumbani, sawa?
Asante sana.
Sawa.
Kazi hapa ndani.
Lakini haya mambo ni madogo kwangu. Kama nilikuingiza wewe ndani, sembuse, Kuna maneno magumu kweli kwa hii dunia?
Hakuna.
Hakuna, si ndio? Sasa mimi nataka hii weekend kuanzia leo. Kuanzia leo, kesho, kesho kutwa mpaka weekend. Twende kwangu.
Hiyo mambo sitakubaliana naye kwa sababu wewe utaamka asubuhi uende kazi uniache peke yangu, nitakuwa nafanya nini hiyo 12 hours before ufike?
Kwenda kazi. So unajua tu kazini huko mimi naenda for only 2 hours or 3 hours and then I'll be done.
Hapana, utaenda urudi kwa nyumba, phone call, phone call, phone call, no time. Heri weekendi kwa sababu uko off, hauko kazi. Kuja furahia.
Sasa wewe unajifanya ati uko na akili mingi, si ndio? Uko na akili mingi na kuacha hapa hivi sasa. Umekula by the way bila shilingi ngapi huko?
Eh, hebu lipa bills za wenyewe.
Eh? Umekula shilingi ngapi?
Acha hiyo mchezo.
Eh? Unajifanya mjanja, si ndio?
Bills za wenyewe, fare, upkeep before weekend ifike.
Kama hatuendi na wewe saa hii, wewe unajipanga tu. Mimi wacha niende zangu.
Sure. Weekend. I promise.
Sawa. Sana ziada. Sasa kuna mahali nilikuwa naelekea huko kidogo. Acha nataka nipatane na yeye. Unajua brother yangu huyo Hood, si nilikuwa nimekuelezea story zake. Nilipigiwa jana simu, ndio kwamba ati ameshikwa, rafiki yake amechomwa, yeye aka survive.
Sasa unataka umkujie?
Ndio nataka nijaribu ku trace nione ako wapi, alafu nione vile mambo inakuwa. Kijana amenipa stress, amenipa stress. Sijui maneno nitafanyaje.
Yatapita. But si mngekaa kama familia alafu mnamuongelesha, mngemuongelesha several.
Kuongeleshe wapi? Mzee anashikia mdomo. Mzee anamtetea. Ukisema tu kitu hivi kidogo ati kuhusu Hood, mzee anakuambia huyo ni kijana wangu, tena anasema ni damu yangu. Mtu asijaribu kuniletea mchezo.
Sasa hapo itabidi tu mmeshughulika na yeye.
Mzee anamtetea sana. Sasa lakini mimi nikimshika hivi naweza mrarua kofi moja. Kofi. Sawa. Sasa sijui utanisindikiza. Will you mind please?
Nilikuwa nimeorder drink, acha nikunywe, wewe uende hivyo. Tutapatana weekend, I promise.
Unataka kunywa drink. Na ni drink gani kwanza? Unajua wewe siku hizi umeanza kutumia hizo vitu.
No, juice peke yake, mango juice.
Juice. Juice ile ya colorless.
No, wana blend maembe, alafu unaletewa.
Sasa juu unasema unabaki, mimi si nimekuambia niko msoto. Angalia hapa kitu kidogo. Nimesota. Fanya hivi. Transport na alafu utalipa ingine bill. Tabaki kama haitakutosha, si uko na wazazi wako pia.
Mimi ndio unaniambia hivyo?
Sasa si
Mimi ndio unaniambia hivyo?
unajua hata nimeanza kulipa mahari, si ndio?
Deposit.
Nimeanza kulipa deposit. Sawa sawa.
Bye bye.
Bye bye.
See you.
Kweli tutapatana. Make sure umenipigia simu ama nitakupigia.
Weekend I'll call you. Bye.
Nimekuwa huku ndani nimeona laptop fulani inakaa ni ya nani?
Hiyo ni laptop ya daddy. Usiguze. Unajua daddy ukiguza vitu zake atakuwa mkali.
Ah, Pendo mwanangu. Hali vipi?
Eh, habari? Niko poa sana.
Naendeleaje hapo nyumbani?
Niko salama.
Mko wazima? Nashukuru, yaani nami nimetokea kazi ni mzuri.
Tusimame, tukue strong.
Ni ukweli.
Kabisa. Sasa umeona dadi umemsalimia?
Nimemsalamia. Lakini acha nisalamie tena.
Hajakuletea hata sweet. Yaani hata baba Pendo hawezi letea mtoto sweet.
Hapana, nilikuja nikasoka hapo hivyo. So hata nikitoka nikienda nilikuwa na kofia. Hata at least hujasema ni mbaya ama ni nini.
Nimeona umeng'ara.
Yeah.
Ni smart, nimeona umeng'ara.
Ni mzuri.
Lakini usisahau kuletea mtoto sweet.
Ah, ni vizuri nimetembea na kitu hapa hivi. Sijui kama atapenda lakini sasa anajua ni mzuri mimi.
Oh.
Ah.
Hey.
Asante.
Mama, si umeona dadi anakupenda? Sasa hiyo kesho ukivaa unaringa unasema dadi na amekununulia, sawa?
Na sasa vipi inaendelea hapo nyumbani?
Hapa nyumbani tunaendelea vizuri.
Eh.
Tunaendelea vizuri kabisa.
Yeah, hiyo ni mzuri kwa hata mimi nami nashukuru kwa hilo. Kwa sababu kama hakuna changamoto nyumbani hata mimi na mahali niko nakuwa na amani kama vitu inaendelea vizuri nyumbani.
Kabisa. Sasa huko hivyo kwa kazi umesema kazi iko kabisa inaendelea vizuri.
Ah, iko salama sana kwetu mahali mimi niko. Ah, mambo lazima tuende salama.
Kila kitu iko sawa. Maji ijakuwa shida.
Ah, itakuwa shida kabisa.
Vijana wangu wamekula kawaida.
Ah, kawaida.
Hawajalalamika niongeze resho.
Ah, wanasema mambo ni smart, lakini kama unaweza kuongeza pia ni kwa hiyo ni juu yako kwa sababu ungekuwa umelalamika, lakini ukiongeza ongeza haina shida, hata inapendeza tu.
Okay, sasa kesho nitawapikia kitu kingine mzuri, niwaletee huko, ni make sure hiyo nyumba imeisha haraka.
Ah. Na hii ni vizuri kwa sababu mfanyikazi ukimtunza vizuri, at least hata kazi ambayo ataifanya anafanya kazi yake kwa moyo wote, kwa sababu anajua kuwa mambo ni vizuri, boss wake anamjali pia, yeye anafanya kazi nzuri ambayo inamfurahisha. Mama Pendo, kuna mzigo wa laptop nilitumana ufike, ulifika?
Yes. Baba Pendo ilifika, hata ilikuwa nikwambie mzigo yako imefika na nimeona iko sawa kabisa inafanya.
Sasa kwa hivyo laptop nimenunua, nataka Pendo aende nayo shule college.
Oh.
Ah, sasa nani anaenda college bwana?
Wewe Pendo,
Mimi sitaki hiyo story.
Mama Pendo, nikuulize hivi, kwani ukikaa hiyo ndio tabia ambayo mnafundishana na mtoto hapa hivi?
Hapana baba Pendo, hata sijui mtoto shida ni nini. Lakini
Lazima wewe kama mama ujue shida. Unaniambia ati hujui shida ni nini ndio kusema nini?
hapana, nimeshangaa venye ame react, lakini nitamuita nimuongeleshe ni kwa nini.
Eh.
Nimeshangaa tukiongelea mambo na shule ataki. Pendo.
Si ati utamuita, nafaa kwa hata umemuita saa hizi. Ita hapa akuja hapa haraka.
Pendo. Pendo. Pendo, hebu kuja.
So umeona hata unamuita lakini ni kiburi tu. Ni kiburi ambayo mnakaa mnafundishana hapa hivi.
Nitaongea naye baba Pendo. Hapana.
Mimi ninatoka naenda kazi na fanya bidii kwa ajili ya hii familia. Kumbe kuna mchezo inaendelea hapa hivi. Wewe Pendo.
Hapana, mi. Mama, shida ni nini?
Ah, mimi sitaki hiyo story ya college by the way. Mimi niliwaambia mimi nataka kwenda kusomea nini utangazaji bwana.
Na mama nilikwambia nini? In case kuna kitu unataka kutuambia, hau react venye umereact hivyo, unakimbia unaenda kwa nyumba. Ama hivyo ndo mnafunzwa shule? Ni hivyo ndo mnafunzwa shule? Unataka baba aanze kusema hapa mambo yenye tunakufunza si mzuri nini nini. Kama hutaki kitu unakuja una approach unasema baba hivi na hivi na tunakusaidia. Umesikia? Sasa umesema hutaki mambo ya college.
Young man, inakuaje?
Yo yo. Fresh sana.
Dada,
Sababu iko fresh mzee.
umekaa formless. Nimetoka kanisa leo kidogo.
Nimetoka church. Mimi nao nimeboeka hapa hivi kusota. Tajiri amekosa kutulipa hiyo pesa.
By this tuingie kwa tajiri atupe mshahara. Twende hivyo. Ndio nikitoka kwa hivyo direct tufanye shughuli moja mbili tatu mbili. Hiyo hapa. Basi tayari kitu.
Sidhani kama atatulipa hiyo pesa.
Ai, lazima atulipe.
Tajiri na Ai ai.
Kwanza usikie venye
Vipi?
My man.
Ai, siku mingi bwana.
Tangia ufanye kosa bwana, tunakuona leo.
Ai, mzee alinitumua kwenye kazi bwana, sikufurahi kitendo hicho bwana.
Hukufurahia?
Sikufurahi kitendo hicho kabisa.
Hata mimi sikufurahi, lakini mwenyewe ndio nijitakia.
Hiyo eye contact ulipiga mzee.
Nilikukataza.
Lakini sasa mimi ningefanya vipi jamani?
Angekuhurumia.
Alinipata live on act.
But ulifanya makosa hiyo. Lakini ni makosa.
Sikuwa na lingine bwana, sikuwa na lingine.
Lakini surely.
Lakini japo bwana, hiyo ilikuwa makosa tu kidogo eh.
Kuchungulia tu mtu hivi kisha ana sport bana.
Ukasababisha sisi tukakosa pesa.
Mzee
Unaona sasa makosa yako ni sisi tujalipwa.
Hatujalipwa. Unaona vile nimekaa sasa?
Hakulipa.
Hapo tulipa by the way.
Unaona design nimevaa.
Hai.
Demu yangu anahitaji pesa.
Usikii sasa ndio nilikuwa nataka kwenda kupata huyo mzee tusikie vile anasema
Hiyo.
That man is ruthless.
mzee makofia huyu.
Huyu mzee ni mbaya bana.
Nitavyoga vyoga huyu mzee, nitamvyoga vyoga nijue vizuri.
Ah, wewe nakuaminia, nakuaminia.
Lazima
Eh, sasa tunawakosea
Huyu
tukabiliane na huyo mzee.
tuwezi pembeleza.
mzee
Huyo mzee lazima atulipe.
So mnaelekea saizi awalipe.
La sivyo tunapeleka simiti.
Lakini unajua huyu jamaa anakuwa mpole sana.
Hiyo kuna masimiti.
Eh, wewe jamaa wangu mchunge sana, mchunge sana.
Wewe sikia kwanza. Niko naongea wewe. Unakuwa mpole.
Mimi ni mpole lakini sometimes mimi nakaa mkali.
Wewe unaona mzee venye ako na kifua mpana?
Kali aje. Wewe kama mzee akikuja ati ndio, ndio kila siku ndio, utai kuwa mkali siku lini?
Mzee
Unajua sometimes huwezi onyeshana kama wewe ni rude.
ngoja, ngoja, wewe mzee kifua ni
Ah ah.
Ni kunyenyekea tu.
mpana. Mzee mwenye kifua mpana kama shujaa Nyongo.
Mimi sijaonyesha my real colors huyo mzee.
Ndugu mzee atakufinya, eh?
Basi fanya hivi. Tuendelee haki tukitoka huko hivyo.
Ndio mwamini.
Kama utaenda ufike kwa ati ndio, ndio nasema next week ndio.
Sikuwa najua huyo mzee
Ndakuacha huko, ndakuacha huko.
Sasa mkielekea huko bana, hebu kidogo.
Tuwezi tembea na wewe kama wewe ni muoga.
So huyu dada yangu na hesabu nataka tumpigie. Unaona?
Gani?
Ameanza kunisumbua sana bana. Huyu mtoto ananisomea kila siku.
Amekusumbua tena.
In fact anafaa atafute mzee.
Takana tafute bwana.
So wewe nyinyi enda muangalie mzee Makofia, wapatie hela zenu, alafu kesho tupige mpango. Huyu mtoto nataka nimtoke pesa. Amepata pesa ya chama. So nataka nimtoke.
Pata pesa sana.
Hatuwezi kaa hivi hatuna pesa.
Hata kazi vizuri.
Mtoto anipikii bana.
Hapiki chakula anakugombanisha.
Hapiki, anigombanisha kila siku. Oh, daktari, daktari, daktari.
Anakuchukulia mdomo mdomo.
Tuharakishe tuletee huyo mzee bana.
Sasa tulia, acha kwanza tunapanga mambo ya kesho ya mbele.
Haya. Tulia bana.
Shida ni nini?
So huyo mtoto kesho tutazungumza. Sawa sawa.
Tazungumza.
Utanipata tu maeneo haya.
Ah, nakupata patana sasa, unajua tutapatana base.
Haya. Safi. Alafu bana mkimpata Pendo eh?
Eh.
Msalimie sana yani. Yaani
Nikipata pesa nimsalimie.
nikimtazama tu hivi. Ai, moyo unayoma.
By the way, ulisababisha tukakosa.
Lakini
Wewe tulia bana wewe.
Bado unafikiria story na mapenzi wewe.
Wewe tulia, tulia.
Tafuta pesa bro.
Awe kwenda huko.
kumbuka Duke.
Yeah.
Hayo ni yule ni miaka 30, yule ni miaka 30.
30.
Ukimtazama hivi miaka 30 ya kuita.
Msiogope mzee Makofia.
Siwezi muogopa, shida ni huyu ndugu yangu huyu. Muoga huyu.
Sawa sawa. Yaani wewe msalimu Pendo, mwambie the Duke himself,
Anamsalimu. Asalamu lazima zifike. Mimi siogopi mzee Makofia. Mzee Makofia hizi niletee shida.
mwambie the Duke himself ana pendo lake. Au sio? Nimezama kwenye mapenzi mimi.
Sawa, na pendo lako. Sawa. Twende tufike.
Pamoja, pamoja.
Hii kijana vile nakwambia.
Sitaki story ya college.
Pepeno. Mimi ndio mimi nani? Na wewe ni tabia gani wakati ninaongea hapo unatoka hapo unaingia kwa nyumba, tabia gani uko nayo?
Baba, sitarudia tena. Mimi sitaki story ya college.
Hautaki story ya college, si ndio? Wewe ulisikia tangu lini kwa mtoto wangu ataenda asomea wanahabari? Nani alikwambia kuwa kuna mchezo kama itaendelea kwa boma yangu? Wewe ulisikia wapi?
Mimi napenda hiyo.
Unapenda, lakini mimi kwangu sipendi kwa sababu mimi nataka ukuwe mwalimu, sawa?
Mama, ona kina anko wote ni walimu. Ona kwa kina dadi, mandugu za dadi wote ni walimu. Walimu ni kazi mzuri mama. Hiyo ukilipiwa ukisoma tu hivi umemaliza ndio hiyo umeshapata kazi. Sijui kwa nini ama kuna rafiki alikwambia walimu si mzuri.
Si hivyo, ni vile at least kama huku nyumbani maanko alikuwa walimu, unabadilisha hapo sasa, kila mtu atakuwa tu mwalimu, hata mtoto wenye tutazaa pia atakuwa mwalimu. Sasa tukuweko na tofauti kidogo,
So umeona anko alijenga nyumba kubwa na ni mwalimu, wewe umekataa hutaki ualimu, unataka hiyo nini, utapata kazi lini?
atasaidia tu.
Tena. Kwa hivyo nimesema kuwa sitaki nisikie mambo ya wanahabari hapo, unasikia? Sitaki nisikie mambo, unanielewa? Na niko naongea na unakaa kana kwamba unacheka. Songa hapa haraka. Nimesema ni
Hutaki mambo ya wanahabari.
maneno ya wanahabari kwa hiyo boma, sitaki nisikie hata mamako anaongelea mambo, sawa? Kama kuna mtu anakutanganya huku nje kuwa unaenda wanahabari, enda umwambie kuwa babangu hataki asikie mambo kama, unanielewa? Siwezi nikarudia tena kauli yangu, nimesema nimemaliza. Enda kwa nyumba haraka. Sitaki hata nikuona hapa. Mama Pendo, so umesikia chenye nimekuwa naongea hapa hivi?
Yes, mama. Na nimesikia.
Sasa kwa hivyo kile nimeongea kinabaki na hakuna mwatabadilisha, unanielewa?
Yes.
Si ati mimi nachukia mtoto wetu, sawa?
Mm.
Na nahakikisha kuwa nashughulika, natia bidii kwa ajili ya hii familia, sawa. Kwa hivyo maneno ya wanahabari mimi sitaki. Mimi nimesema kwa mtoto anafaa kuwe nani?
Akuwe mwalimu.
Akikuwa mwalimu, ujue sasa kazi ya walimu atakuwa anasaidia watoto, unaelewa? Hakuna redio la ataenda anapoteza huko muda atatangaza kwa redio. Kutangaza kwa redio ndio kusema nini?
Nimesikia mume wangu.
Hakuna mambo ya kuwa mwanahabari hapo, unanielewa?
Yes.
Na mtoto akuwe mwalimu. Jaribu kuongea na leo, tabia mbaya sitaki kuanzia leo.
Sawa.
Yeah.